Hii ni Sayansi Tips. Karibu katika chaneli yetu, hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pale zinapotoka. Asante.
Yes, katika kipindi cha leo tunakwenda kuzungumzia faida za tangawizi katika mwili wa binadamu. Tunafahamu kwamba tangawizi ni zao linalolimwa na watu wengi Tanzania na ni zao la kibiashara. Na tangawizi hii imekuwa ni zao ni mizizi ambazo zinatumika na watu wengi sana. Tangawizi kama tunavyofahamu inatumika katika vijiwe mbalimbali ambapo unakuta wanauza tangawizi, wanauza kahawa. Tangawizi pia inatumika katika kutengenezea juisi mbalimbali. Tangawizi pia inatumika kama kiungo cha mboga. Tangawizi na matumizi kede kede. Hii inaonyesha ni jinsi gani watu wanaofahamu ubora wake na umuhimu wake katika mwili wa binadamu. Na siku ya leo tunakwenda kuzungumzia faida za tangawizi katika mwili wa binadamu. Katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia umuhimu wa na faida za tangawizi katika mwili wa binadamu, ni magonjwa gani muhimu yanayotibiwa na tangawizi, na tunakwenda kuangalia ni faida gani tunazozipata pale ambapo tunatumia tangawizi na ni madhara gani ambayo tunaweza kuyapata endapo kama hatutumii tangawizi. Hivyo basi fuatana nasi kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho ili uweze kufahamu kila kitu kinachohusu tangawizi. Kama nilivyosema, leo tunakwenda kuangalia faida za tangawizi. Tangawizi ina faida nyingi sana katika mwili zetu, kwani inasaidia mifumo mbalimbali za mwili. Tunafahamu mwili una system mbalimbali, mifumo za upumuaji, mifumo wa damu, mifumo za hewa. Tangawizi inasaidia katika mifumo mbalimbali. Na zifuatazo ni faida za tangawizi katika mwili wa binadamu. Faida ya kwanza, huondoa sumu haraka mwilini. Tangawizi kama tangawizi ina uwezo wa kuondoa sumu haraka mwilini. Tunafahamu kwamba unapokuwa unakula vyakula mbalimbali, sumu inakwenda kujikusanya na kujikusanya. Hivyo basi unapokula tangawizi inasaidia kwenda kupunguza zile sumu. Faida ya pili ya tangawizi, huua bakteria wa aina nyingi ndani na nje ya mwili. Tunafahamu kwamba bakteria ni wadudu wadogo wadogo wanaosababisha magonjwa. Hivyo basi bakteria huwa wanaishi ndani ya miili zetu na nje ya miili zetu. Na bakteria hawa huwa wanasababisha magonjwa mbalimbali. Hivyo basi unapokula tangawizi huwa wanakwenda kuuawa bakteria walioko juu ya ngozi au walioko ndani ya mwili. Faida ya tatu ya tangawizi, huondoa uvimbe mwilini. Pale unapokuwa umevimba ndani ya mwili, kwa mfano majipu madogo madogo au vitu vidogo ndani ya mwili, unapokula tangawizi kwa wingi, utashangaa vile vitu vinakauka, kwa sababu tangawizi ina kemikali ambayo inakwenda na inaondoa yale manundu ndani ya mwili. Faida ya nne ya tangawizi, huondoa maumivu ya koo. Unapokuwa na maumivu ya koo, unaposikia maumivu ya koo yanayosababishwa na mambo mbalimbali, kwa mfano vumbi na vitu vingine, unapokunywa tangawizi huwa inaondoa kabisa yale maumivu ya koo. Ukinywa tangawizi unasikia inawasha kwenye koo na maumivu ya koo yanaisha kabisa. Faida ya tano ya tangawizi, huua virusi vya homa. Tunafahamu kwamba homa huwa inasababishwa na virusi fulani. Vile virusi unapokunywa tangawizi huwa vinakufa kabisa na kusababisha homa kuisha. Faida ya sita tangawizi, hutibu saratani ya tezi dume. Hutibu saratani ya tezi dume. Tezi dume kama nilivyowaambia, hili ni tezi inayopata mara nyingi wanaume, na kuna video hapo chini nimeshaelezea, inaelezea. Kuna video nimeshaelezea inayohusu tezi dume. Kwenye link, kwenye description hapo kwenye nimeweka kwenye link yake, utaingia utaona ile video. Sasa tangawizi hutibu saratani ya tezi dume. Unapokunywa tangawizi inapoingia ndani ya mwili huenda kwenye tezi dume na kuua ile enzymes inayosababisha kutengeneza chakula, kuzitengenezea zile seli za kansa chakula. Hivyo basi enzymes ile au kimeng'enya chakula kile kinapopotea, zile seli za kansa zinaishi kwa masaa machache na zinakufa zote na kutibu, inakuwa tayari tangawizi imetibu tezi dume, kansa ya tezi dume. Faida ya saba ya tangawizi, hutibu saratani ya aina zote. Hutibu saratani za aina zote, saratani za matiti, saratani za nini, zote hutibiwa na tangawizi, kwa sababu tangawizi huwa inakwenda kuua zile seli ambazo zinasababisha saratani. Faida ya nane ya tangawizi, huzuia kuzaliana kwa bakteria anaitwa Helicobacter pylori, ambaye bakteria huyu huwa anasababisha vidonda vya tumbo katika tumbo la binadamu. Na hiyo ni faida ya tangawizi. Tangawizi huwa inatibu vidonda vya tumbo kwa kusababisha kwenda kuua wale wadudu wanaosababisha vidonda vya tumbo. Faida ya tisa ya tangawizi, huongeza msukumo wa damu.
Unapokunywa tangawizi utasikia kabla mfumo wa damu umeongezeka spidi, inaenda kufanya moyo upampu damu kwa spidi kubwa. Faida ya 10 na ya mwisho wa tangawizi, huzuia damu kuganda. Tangawizi kama tangawizi inapokuwa ndani ya mwili unasaidia damu kutoganda na kufanya damu iwe nyepesi na kuzunguka kwa haraka. Na hizo ni faida 10 za tangawizi. Hii ni Sayansi Tips, karibu katika chaneli yetu. Hakikisha umesubscribe ili usikose video inayofuata. Video inayofuata tunakwenda kuzungumza kuhusu madhara ya chumvi. Madhara ya chumvi. Hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video hii pindi inapotoka. Pia usisahau kushare video yetu na kulike ili kutusapoti kuendelea kufanya kazi nzuri hii. Fanya kazi nzuri kama hii. Asante.